Okay guys, karibu Limulimu Tech. Kwenye video ya leo nitakuonyesha jinsi gani unaweza kurudisha akaunti yako ya TikTok ambayo imehackiwa bila ya kuwa na access na namba yako ya simu au email yako. So ukiwa katika login form hii utaangalia upande wa kulia juu, utaona kialama cha kiulizo, utabonyeza hapo. Na baada ya kubonyeza hapo utapelekwa katika ukurasa mwingine ambapo hapo unaletewa option mbalimbali, lakini utachagua option ya kwanza, login. So baada ya kubonyeza kwenye login pia utapelekwa katika ukurasa mwingine ambapo hapa kuna option nne. Kwenye option hizi nne kuna TikTok username, kuna phone number, yani ukiweka namba yako ya simu unaojiungia na TikTok utatumiwa kodi na utaweza kurudi katika account yako ya TikTok. Sasa hauna access na namba hiyo, kwa inashindikana. Pia unaweza ukaweka email yako ambayo ulijiungia ukatumiwa kodi ukarudi katika akaunti yako, lakini pia hauna access kwa sababu aliokuwa wake amebadilisha, ameweka namba yake na email yake. Lakini option ya mwisho ambayo unaweza kutumia kurudisha akaunti yako ya TikTok ni kupitia akaunti yako ya Instagram. Kama ulizilink account, uliziunganisha account ya TikTok na Instagram, so unaweza kutumia account yako ya Instagram kurudisha. Lakini pia kama hukufanya hivyo, utatumia njia hii sasa kurudisha account yako. Utabonyeza kwenye TikTok username. Kwenye TikTok username utaandika jina lako ambalo unatumia TikTok. Baada ya kuandika jina lako ambalo kwa jina la account yako, yani uliokuwa unatumia TikTok, utaambiwa hapo kuna phone number, yani wakutumia kodi kwenye namba yako ya simu, lakini kwa kuwa hauna access utabonyeza chini kwenye need help. Baada ya kubonyeza kwenye need help atakuleta katika ukurasa huu ambao wamekuandikia report a problem. Kwenye report a problem utabidi uandike maelezo kuelezea kwamba hauna access na namba yako ya simu pamoja na email, so unaomba uweze kusaidiwa ili urudishiwe account yako. So kwa mfano mimi hapa maelezo yangu haya niliandika, so hapa nimefanya kuya paste tu ya haya hapa, na haya maelezo nimekuwekea kwenye description, so unaweza ukatumia maelezo haya ukabadilisha ukaweka username yako pamoja na email yako, ili utakapo report problem, utakapotuma wao TikTok waweze kukurudishia majibu wewe kwenye email yako. Kwa mfano hapo kitu ambacho wewe utabadilisha kwenye username utaweka jina lako la account yako ambayo imehackiwa, na kwenye email utaweka email yako. So na ndani ya baada ya masaa 48 TikTok watakutumia recovery link, link ambayo utaweza kutumia kurudi katika account yako.